Yaani hauwezi ukaamka ukawa na karakta ya kutafuta, ya kupambana, ya kuanza kuingia kwenye mabiashara. Hauwezi ukaamka ukawa hivyo automatically, hicho kitu ambacho hakiwezekani. So huyu mke mwema alikuwa toka mara kwanza iko hivyo, lakini nilichokuja nachokuja kukiona hapo na unatakiwa ukijua, lazima hichi kipindi kwa ajili ya, naamini anayesikia, kama umeingia kwenye ndoa au kama hujaingia kwenye ndoa au kama unafikiria kuingia kwenye ndoa, hichi kipindi kinakuhusu kwa ajili ya kujifundisha. Kwenye ndoa uendi tu ukiwa mke, lazima uwe na wema ndani yake. Sasa ni vitu ambavyo vitakufunza uje kwa sababu ndoa nyingi zinachanganya kwa sababu watu wameingia kwenye ndoa na hawajui wema wa ndoa. Sasa lazima ujue huyo anayepambana, huyo anayetafuta, huyo anayapa watu labda mishipi, sijui na nini, toka mara ya kwanza alishakuwa hivyo na alishajifunza toka mara ya kwanza. So mke mwema huendi kukaa ndani wewe ukawa golikipa. No, mke mwema lazima uende kuwe na matokeo, vitu vizaliwe. Sio kuzaa tu watoto, kuzaa watoto na kuzaa mambo. Na naelewa sijui, kuzaa watoto na kuzaa mambo. So leo sijui kama upo kwenye ndoa au ndo unaingia kwenye ndoa, umeingia kwenye ndoa,
Niko single, pastor.
uko single. Okay, single. Jambo zuri.
Ehe.
Leo Kalo, unafanya vizuri hapa sasa hivi, unaingia kwenye ndoa. Watu wanakuja kuona the way unavyo shoot, unavyozidi kufanya vizuri zaidi, walihisi kwa sababu ya kwenye ndoa umekuwa mwema, umefanya hivyo vitu. No, lakini before ulikuwa unafanya hivi, upo single, unafanya hivi, unaingia kwenye ndoa. Unapoingia kwenye ndoa, kuna vitu vinakuwa vinaongezeka pia, kwa sababu hauwi peke yako, unakuwa na wenzako na pia kuna familia itakuja itaongezeka. So hii swala la kufanya kazi labda kuwapa watu mishipi sijui na nini, huyu mke mwema lazima awe mpambanaji, lazima awe mtafutaji, lazima awe mchapakazi. Hawezi kwenda kwenye ndoa ukaitwa mke na then wewe ukawa unasubiria tuna asilimia kubwa. Wengi wanajua maisha yao. Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema. Wengi maisha yao wanajua watoto wa kike. Haujaitwa kuumbwa wewe kuja kuwa golikipa, wewe kuja kuwa mdangaji, wewe kuja unahisi mwili wako ndo mtaji wako. No, ziko fursa nyingi sana, viko vitu vingi sana. Sema watu kwenye mawazo sana sana watoto wa kike wanafikiria hapo ndo mwisho wa akili zao zilipofikia, kwenda kujiuza, kwenda kudanga. Kuna fursa nyingi sana, lakini akili yao imekubali iishie hapo. Akili ni kama muscles, ni kama msuli. The way unavyozidi kufanya mazoezi, mtu mimi nataka mwili wangu uwe mkubwa, misuli yangu iongezeke, ninavyojitahidi kwenda gym, kufanya kubeba vyuma vile, mwili wangu unatanuka na kuongezeka. Na ndivyo akili unavyozidi kuifanyisha mazoezi, unazidi kuifikirisha, inazidi kuongezeka. So hapo sio mwisho wa akili yako ilipoishia, hapo sio mwisho wa maisha yako ilipoishia, ila akili yako imeishia hapo. Unaweza kuichanganya changanya ukaja kuwa bora zaidi na usije ukatoka katika vitu ambavyo sio sawa. Na kama ukiingia hata kwenye ndoa ukawa mke, unakuwa mke mwema kwa sababu akili yako imeshakuwa kubwa, umeshaishape, imeshaongezeka. Yeah.
Hivi mnakaa mliwaza nini mpaka mkawa mnaita wanawake magolikipa?
Hiyo mimi sipo katika hao watu wa hiyo, kwa sio muumini wa watu hao wanaoita wanawake magolikipa. Hiyo kauli ilikuja na ilikuja baada ya kuwa toka enzi hizo za mfumo dume, lakini pia hiyo ukiichukulia in positive way inamsaidia mwanamke kutoka katika hiyo hali, kwa sababu ukichukua in negative way mwanamke anakaa pale pale. Mwanamke hajaumbwa kuja kuwa golikipa kabisa. Sema hiyo ilikuwa kutoka mara kwanza, kwa sababu mfumo wa zamani kabisa ilikuwa inajulikana mwanaume ndo anatakiwa afanye kazi, mwanamke kukaa nyumbani. Ule ulikuwa ni mfumo dume ambao dakika mwisho leo mwanaume amepata shida, familia na yenyewe inapata shida kwa sababu hawafanyi kazi. Hiyo mifumo imekuwepo toka kipindi hicho, mababu na mababu. Huo mfumo dume ulikuwepo, na ambao mimi katika wito ambao Mungu ameniita, amenitia watoto na pia amenitia wanawake. Mimi nimetoka katika familia ambayo mama yangu aliolewa akaachwa, aliachika, na mimi nikaishi maisha ya mama wa kamba, mama wa kambo.
Single mom.
Nimekaa na mama wa kambo, baba akaoa mwanamke mwingine, mama wa kambo. Kwa hiyo Nimeachwa nikiwa mdogo, sikukaa na mama yangu kihivyo. So ni moja ambao Mungu ameniita kwa ni kwa ajili ya watoto na wale mama ma single mothers au mama wajane, wale mama ambao wanahitaji nini. Kwa Mungu pia ameniita kwa sababu ya kitu hicho. So moja ya vitu vyangu ambao nahamasisha sana watoto wa kike wajue, haujaitwa kuja kuwa labda kama wewe ni mbadala, unajua ile option, yani option no. Unatakiwa uwe wa kwanza, unatakiwa uende mbele. Unatakiwa, ndio maana leo tuna viongozi wengi wanawake, tuna viongozi wengi. Mmoja mfano mzuri Mheshimiwa Mama Samia, rais wetu wa Tanzania. Sana hii inatakiwa ipewe kipaumbele. Lakini sasa katika kipaumbele inatakiwa kuwe na balance. Mwanamke unapompa nafasi kubwa sana, kuna muda kwa the way anavyoichukulia ile hali, kwa sababu mwanamke ni kiumbe cha hisia. Unakuwa na balance, unampa nafasi pia unakuwa kama una regulate. Unampa nafasi pia unamuelekeza namna ya kwenda. Piga huwa garagaza, mwanamume ni kichwa tu. Lakini mwanamume kuwa kichwa haina maana mwanamke asiweze kufanya kazi. Mwanamume kuwa kichwa ina maana mkandamize mwanamke. Yeye ameitwa naye na majukumu yake ya kufanya.
Ndio.
Yes.
Muda wetu umetutupa mkono, lakini natamani tumalizie kwa haraka haraka.
Yeah. Yeah, okay, sawa.
Mke mwema hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema ikatika ulimi wake.
Okay, yeah. Ndio hicho nilichokuwa nazungumzia habari za character. Huwezi kuropoka ropoka tu, huwezi kuongea ongea tu. Yaani kwa sababu nimeolewa tu kamropokea tu mume wako. Nakwambia mke mwema kwanza lazima mume wake ndo approve kama huyu ni mwema. Sio kuprove nje. Kwanza ndani wa prove huyu ni mke mwema. So huwezi kumjibu mume wako anyhow. Huyu ndo mke mwema. Huwezi kujibu chochote, ukaongea chochote. Huyu ndo mke mwema. Mke mwema anakuwa na hekima, maneno ya hekima yanatoka kwake. Hekima ni kujua nini cha kuongea, wakati gani wa kuongea. Naongea katika mazingira gani. Sio muda huu mtu ana stress na unazidi kumpa maneno ya stress. Hiyo sio hekima, sio mke mwema. Lazima uelewe huyu mtu wangu hapa ana stress, ni mfariji, ni muencourage. Hapa tunapitia hali kwa maneno ya hekima yanatoka katika kinywa chake. Twende tu hivyo kwa sababu ya muda.
Haya, amina. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawake huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Yes, kama tulikuwa tunazungumza mara ya kwanza, kuhakikisha kuhusu masuala ya nyumbani kwake, anahakikisha kunakuwa salama na kunakuwa vizuri. Huyo ndo mke mwema tunayemzungumzia. Lakini kama nilivyokuambia, mke mwema wa kwanza kuprove kama huyo ni mwema, mume. Kama mume akisema sio mwema, hata mwingine aseme mwema kwa wengine, lakini sio kwa mume wako. Sasa huyu sio mke wa wengine, huyu ni mke wa mume wako. So mume lazima approve huyu ni mke mwema. Lakini kuna wengine wanasema yule mwanamke mwema sana, mwanamke mwema sana, lakini mume wake anaumia, anaumia, analia. Wewe ni mwema kwa wengine, sio kwenye ndoa, sio kwa mume wako. So lazima wa kwanza kuprove kama wewe ni mwema ni mume. Yes, na hizo ndo character za mke mwema.
Amina. Mke, alafu huku imemalizia na kusema Methali 30:30, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu malangoni.
Okay, yeah. Sasa hiyo ni point ya mwisho ambayo nataka nije nikazie na kuimalizia. Mke mwema ni yule anayemcha Bwana.
Amen.
Mke mwema. So karakta nyingine zote zitakuwa zinatajwa, tabia zote zinatajwa, lakini ukiondoa kumcha Mungu, kwa sababu kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Nina maarifa na ndoa yangu, nina maarifa na familia yangu, nina maarifa na mume wangu, lazima nimche Mungu. Mungu atanipa maarifa ya kuongea na mume wangu. Mungu atanipa maarifa ya kutreat watoto wangu. Mungu atanipa maarifa ya kuitunza nyumba yangu. Mungu atanipa maarifa ya kuenenda katika ndoa yangu. So hii ndo point ya mwisho kabisa. So kama wewe mama, wewe dada hujaingia kwenye ndoa, make sure mahusiano yako kwanza na Mungu, mahusiano yako kwanza na Yesu ndio yatakayokusaidia kuja kuwa mke mwema kwenye ndoa. Yes.
Okay. Sasa basi natamani utupe points. Ni tofauti zipi tano ikiwezekana zinazomtofautisha mke na mke mwema?
Okay. Sawa.
Nitazungumza in general na pia kwa haraka haraka tofauti zinazomtofautisha mke na mke mwema.
Na mke mwema.
Ya kwanza kabisa, kwanza kabisa kuliko zote, mke ni yule ambaye anamcha, mke mwema ni yule ambaye anamcha Mungu. Mke mwema ambaye anamcha Mungu. Na ndio hiyo ukija kusoma katika kitabu cha Methali imezungumziwa kumcha Mungu. Hiyo ni ya kwanza kabisa. Ukiondoa karakta ya kutomcha Mungu, unatolewa katika sifa za kuwa mke mwema.
Unakuwa mke.
Wewe unakuwa mke. Na mke pia anamcha Mungu. Lakini kuna karakta nyingine nitakuja nitakuelezea. Unakuwa hiyo ni karakta ambayo inakudhihirisha kabisa wewe ni mke mwema. Mke ni mwanamke ambaye ana vigezo na amefikisha kipindi cha kuingia kwenye ndoa na kuolewa, na Mungu akamjalia akapata ndoa. Kuja kuwa mwema ndo kuna hizo karakta, kuna hizo tabia zinakutofautisha. Kujua namna ya kuongea, kujua nini anachotaka mtu wako, familia yako inataka nini, kujua unafanya nini, kujua majukumu yako, kukaa katika nafasi yako kama mwanamke, kutoingilia na majukumu ya mume wako. Lazima ujue. Na kinachosumbua watu wengi sana, wanaume pia wanatoka kwenye nafasi zao. Sasa wewe kama ni mcha Mungu, ukiwa unamuomba Mungu, kuna namna vitu vitakuwa vinajiseti vyenyewe, kwa sababu ni Mungu ndo anaingilia kati ile nini. Yes.
Amina, tumepokea.
Amen.
Maana naamini hata wewe ambaye unatufuatilia umepokea leo na ubarikiwe sana.
Amen.
The Bantu, The Bantu.